Fullshangwe TV, habari zaidi.
Babu Haji Manara, kwa sababu kama ni zawadi ya kutoka kwa babu yake, kwa sababu Babu Haji Manara amenipokea vizuri sana na vitu alivyonifanyia nitamshukuru sana, kwa sababu haina hakuwa na matatizo. Babu Haji Manara amenichukua mpaka nyumbani kwake, sisemi kanipeleka mpaka nyumbani kwake katika sehemu anapoishi, na mimi nimemkubali. Hata hivyo, na mimi nikaona hata kidogo kinatosha kumkirimu Babu Haji Manara. Kwa lilivyo, mimi nimemkirimu t-shirt na yeye hii apate kuwa na kumbukumbu kumtaja Babu Haji Mpili alinipa t-shirt katika uzinduzi wake, alipozindua t-shirt zake, na mimi akanitengenezea t-shirt yangu ya rangi ya Simba. Kwa lilivyo, hii ndio yake. Nitajitahidi mnifanyie mpango, waandishi wa habari, huyu bwana atapatikana vipi apate hii t-shirt yake na yeye kidogo impe faraja kutoka kwangu, au mnasemaje?
Sawa.
Sawa. Kama vile beki wangu yule mzuri anapiga mpira wa uhakika. Kwa hali ilivyo, watu wako mchanganyiko baina ya wachezaji na baina ya watu wanachama wenzangu, ndio watu wenyewe wa kusaidiana katika mpira. Ya wanafikiria watu wa aina gani? Hao ndio watu wenyewe. Mashaka hakuna. Watu mnao. Sasa mimi niko peke yangu. Mimi na jumuiya nyingi sana, kwa sababu nikisema na jumuiya na wanachama zangu wengi, wengine wako mikoani huko, wananisapoti MZEE Mpili, kwa lilivyo watu ndio hao. Sasa watu wa aina gani? Hao ndio wazee wangu nini support? Kwa lilivyo ndio watu wangu hao, wazee wa Yanga ni kama kina Mzee Jabiri Katundu, kama hivi wazee wangu kina Mzee Mwika wa Yanga Afrika, hao wote ni wazee wangu ni hao ndio tunasema kukosa ubingwa miaka mitatu, hiyo sio sababu.
Mzee Kanjonjo.
Kukosa ubingwa kwa muda wa miaka 3. Unielewe, saa nyingine wachezaji wangu nilikuwa sijawaweka katika information nzuri ya wachezaji. Sisi tumeokota okota wachezaji, tunapoambiwa tumeokota okota. Sasa ukirudi nyuma, sisi tunaunda timu na wao ndio wanasema wao wana kikosi maalum wenzetu. Sasa mimi nakubali tunaunda timu, lakini timu hiyo tunaiunda sio timu mbaya hiyo, au inawapiga hiyo. Hakuna ligi walioanza Simba sisi wakatufunga sijui goli mbili. Hiyo miaka 3 ligi Simba mimi hajanifunga goli mbili tatu, hajawahi kunifunga. Akinifunga 2-1 mimi nishapiga moja au 2-1 au tuone. Kwa nilivyo sioni kwa muda wa miaka 3 kama Simba kishanipiga magoli mengi. Ila Simba alinipiga magoli, najua mimi FA. Yale FA yalileta utata. Na kama yalileta utata ndani yake, yale magoli ya kawaida, sizungumzi sana zaidi hayo.
Kuna wazee.
Nategemea wakati mimi nilikuwa sijaonekana, lakini watu wa Yanga wengine walikuwa wananielewa. Mimi nimeibuka katika Libya kutupika na Yanga, nimeikuta inapotea mwelekeo. Najua Yanga imepotea mwelekeo pala kwa muda mfupi sana, ndio nikaonekana ndani ya Libya. Kwa hiyo Yanga kikosi cha kwanza kina kikosi hicho hicho kinafanya vizuri. Raundi ya pili kikosi kiharibike. Ndio maana mimi nikaingia ndani ya Libya wapate kunisikia Tanzania mzima. Nilitia uchungu sana. Yanga timu ile ile imefanya mpira kipindi cha kwanza raundi nzuri imepigwa mpira, raundi ya pili si tupotee. Kwa sababu gani? Sio bure, kunaonekana kuna jambo. Ndio maana mimi nikatoka katika Libya kueleza maelezo. Yanga muamke, kwa sababu sasa hivi timu imeshapoteza mwelekeo. Ya Kigoma hiyo swala liko ndani ya confidence yangu, siwezi kuliongea hapa katika Libya. Hiyo siri yangu, kama nitakwenda au siendi, siwezi kuongea zaidi. Ila mimi siri yangu, kama nitakwenda hiyo siwezi kutangaza mimi nakwenda MZEE Mpili Kigoma.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi. Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.